Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikukaribishe katika dimba la Maubi ambapo leo ufunguzi wa ligi kuu ya mpira wa miguu upande wa wanawake umeanza rasmi, ambapo leo kulikuwa kuna mchezo kati ya New Generation dhidi ya Green Queens, ambapo mchezo huo umemalizika kwa kichapo kikubwa kwelikweli. Ni kichapo cha mwizi, mabao 14 kwa New Generation dhidi ya Green Queens. Pembeni yangu ni nahodha kwa upande wa Green Queens kwa siku ya leo. Labda mambo vipi?
Poa.
Jina nani?
Kwa jina naitwa Kidawa Her Hamad, ni team captain wa Green Queens.
Kidawa, mchezo wa leo kiujumla ulionaje?
Mchezo wa leo kiujumla kwa timu yangu mimi nimeona sawa sawa, kutokana na timu yangu mimi ni ndogo, alafu isitoshe wachezaji wengi ni wapya. Wachache tu kama watano ndio walioshiriki ligi za nyuma kipindi hicho.
Labda unahisi wapi ambapo mmekwama, mbali ya kwamba wachezaji ni wapya, changamoto gani nyingine ambayo inawasibu? Kwa sababu ukiangalia ushindi ni mkubwa kweli kweli, 14 si mabao kidogo.
Changamoto kubwa ni upande wa wachezaji, kwa sababu wachezaji wetu wengi wako vikosini na tumeenda kuombea vikosini, wengine tumewapata, wengine hatujawapata mpaka sasa hivi. Wengine wamekwenda Pemba.
Labda una kipi cha kuambia mashabiki katika mchezo ujao?
Cha kuambia wasubirie tena mchezo mzuri, kwa sababu kuharibu mwanzo na timu kubwa tuliocheza nayo, tunawaambia kuwa mchezo ujao tutafanya vizuri zaidi.
Kichapo kikubwa lakini
tunajua si sisi tu kufungwa 14, isitoshe sisi timu yetu ni ndogo. Ndio.
Nikushukuru Kidawa.
Haya, asante.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha upande wa Green Queens, ambapo ndio hivyo wamepokea kichapo cha mabao 14 kwa mzunguko. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Zanzibar mpira wa miguu upande wa wanawake. Basi nigeuze maiki yangu kwa upande wa pili ambao wameweza kuwachabanga wenzao bila ya huruma, si wengine ni New Generation. Pembeni yangu ni nahodha upande wa New Generation ambao hawakuwa na huruma kwa siku ya leo, wameweza kuwapa kichapo cha mabao 14 kwa mzunguko wenzao. Mambo vipi?
Poa.
Jina nani?
Mwajuma Abdalla Billahi.
Mchezo kiujumla leo ulikuwaje na umeuonaje?
Kikweli mchezo ulikuwa mzuri, hatukujiandaa sana kwa sababu kutokana na ligi imekuja ghafla, tofauti na haikuwa na muda mrefu.
Yaani mabao 14 hamjajiandaa bado?
Hapo hatujajiandaa.
Labda nini hasa siri ya mafanikio yenu mbali ya kwamba hamjajiandaa kwa siku ya leo?
Siri ya mafanikio yetu ni sababu sisi tulikuwa timu yetu muda wote tunafanya mazoezi, kila siku ipo mazoezini na kila siku tunafanya mazoezi na kutazama mazoezi kila siku, hata kama hamna ligi tupo tunaenda mazoezini.
Ligi ya wanawake imeanza, labda una wito gani kwa wanawake ambapo tumeona ligi hii kwamba si wanawake wengi ambao wanashiriki?
Mimi wito wangu kwamba wajitokeze na wacheze, sababu watu wengi sana wanaona football ni mchezo wa kiuni kwa wanawake. Ila mimi naambia huu ni mchezo kama mchezo mwingine, kwa wajitokeze, tucheze kama wanavyocheza sisi.
Nikushukuru sana nahodha.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni nahodha, huyo na nahodha upande wa New Generation. Anasema kwamba mbali ya kwamba wameshinda mabao 14 kwa mzunguko, lakini bado hawakuwa katika maandalizi. Hawakuwa na maandalizi, hawakuwa na matayarisho, hawakujipanga kwa siku ya leo, lakini wameshinda mabao 14. Sijui hivyo wakijipanga itakuwaje. Niwape pole wale ambao watakuwa wana mfululizo wa kukutana na New Generation. Nikwambie sina la ziada katika dimba la Maubi ambapo kulikuwa kuna mchezo kati ya New Generation dhidi ya Green Queens upande wa ligi ya wanawake mpira wa miguu hapa visiwani Zanzibar. Leo rasmi pazia limefunguliwa na tumeona naibu waziri wa wanawake pia alikuwepo hapa kuhakikisha ana support soka la wanawake katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Nikwambie kwamba bila ya kusahau Nyanga Sport Shop wanaendelea kutoa huduma mbalimbali za vifaa vya michezo, bei ni nafuu. Fika basi uweze kuwahi, kwani vifaa kadri ya siku zinavyo kwenda vifaa navyo wateja wanafika kweli kweli. Lakini pia nikukumbushe kwamba Nyanga Sport TV tunajiandaa kuweza kutoa zawadi ama tunzo kwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Zanzibar, lakini mchezaji kijana, bila kusahau mlinda mlango bora kwa ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu uliopita 19-20. Basi nikwambie mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera leo nipo na Lucho. Asante kwa kuwa nasi.